Nini? Gavicha. Baada ya kuondoka mshaji Kwa maana
Kaokoka.
Safari ya kuelekea shambani, licha ya misukosuko ya njiani, lakini majukumu ni lazima tuyatekeleze. Kijiji cha Bago, Kiwangwa, Bagamoyo, mkoa wa Pwani. Nimefika katika eneo hili kujionea kwa macho yangu kodo kodo shughuli anazofanya Rais mstaafu Jakaya Kikwete, rais ambaye katika awamu yake alikuwa akihimiza sana masuala ya kilimo na sera yake ilikuwa ni sera ya kilimo kwanza, jambo ambalo amestaafu na kuanza kutekeleza sera hiyo ya kilimo kwanza kwa vitendo. Hapa analima nanasi pamoja na papai katika eneo hili la Kiwangwa, na malengo yake makubwa ni kuhakikisha kuwa anakuja kuwa mkulima maarufu hapa nchini na bidhaa zake anauza nje ya nchi, na wakulima wa eneo hili kuweza kujifunza kwake namna ya kuzalisha papai zilizokuwa na ubora pamoja na nanasi.
Haikuwa ni kauli mbiu ambayo ilikuwa inaelea juu ya mawingu, ilikuwa ni kauli mbiu ambayo ilikuwa anaitekeleza kwa vitendo. Kwa vitendo vyenyewe ndo kama hivi Mheshimiwa Rais mstaafu ameweza kujiingiza katika kutekeleza ile sera ya kilimo kwanza kwa kuamua kulima yeye mwenyewe. Ameamua kulima mananasi na ameamua kulima mapapai.
Eneo hili ni maarufu sana kwa kilimo hiki cha mananasi, papai, ambapo teknolojia hutumika katika uzalishaji wa matunda haya.
Na kilimo chetu tunafanya pia umwagiliaji wa njia matone, yani drip irrigation. Faida kubwa ya umwagiliaji wa njia matone ni kwamba ni aina ya umwagiliaji ambao hauruhusu upotevu mwingi wa maji.
Katika kilimo hiki cha papai, mzee wetu huyu mstaafu anatumia mbegu bora ili kujipatia mazao bora.
Hapa katika eneo ambalo linaonekana ni eneo ambalo tumepanda mipapai hii miche ya kisasa aina ya Malkia F1. Hizi ni aina mpya ya mbegu za mipapai ambayo ina sifa kubwa ya kukua kwa haraka na unaweza ukapata yale mazao yako kwa muda mfupi, inamaanisha miezi 6 mpaka 9 unaweza ukaanza kupata mazao yako ya papai. Eneo hili mnaloliona ni ekari 1.5 ambalo limeingiza miche 1000.
Kwa upande wa nanasi, hivi sasa wapo katika hatua ya mwisho ya kusubiri mavuno hivi karibuni. Licha ya kuwa rais huyu mstaafu kuwa katika shughuli zake za kidiplomasia kwa mara kadhaa, lakini kilimo kwake ndio shughuli kubwa hivi sasa. Justin Kisai, meneja wa shamba hili lenye ekari zaidi ya 200, anamweleza kiongozi huyu mstaafu namna alivyokuwa na malengo makubwa juu ya kilimo.
Katika hili la nanasi, yeye binafsi ameweka jitihada kubwa sana katika kufanya mapinduzi katika kilimo cha nanasi ili si tu wanufaike watu wa Kiwangwa bali Tanzania kwa ujumla. Na kikubwa ambacho amelenga yeye kama nilivyoongea awali ni kuintroduce zile mbegu za kisasa za MD2 ambazo zinafanya vizuri sana katika masoko ya kimataifa kwa sababu ya urahisi wa usafirishwaji na kwa aina ya nanasi yenyewe jinsi ilivyo, lina maji mengi na sukari nyingi na linafanya vizuri sana katika masoko.
Baadhi ya taasisi zimevutiwa na juhudi hizi za Rais mstaafu Jakaya Kikwete, na hapa wanaahidi kushirikiana naye katika kutafuta masoko nje ya nchi.
Mstaafu Jakaya Kikwete amefanya kwamba anaunga dhana nzima ya kufanya kilimo biashara. Sasa naona kuna changamoto hapa iko ikiwemo masuala mazima maandalizi, lakini tutapenda tukutane yeye ili tuone jinsi gani tuweze kusaidiana ili ile lengo ambalo wenzetu wa Israeli, lengo waliofikia wa Thailand, waliofikia wa Kenya, inawezekana.
Taarifa za kilimo zinasema kuwa eneo hili la Kiwangwa Bagamoyo mkoa Pwani ni maarufu sana kwa uzalishaji wa nanasi. Lakini tatizo kubwa kwa wakulima wa nanasi hapa nchini ni soko. Soko la ukubwa, wakitegemea uuzaji wa rejareja kama hivi, hasa kwa wapita njia na wasafiri. Sasa swali ni je, suluhisho la tatizo hili ni lipi? Kutoka eneo hili la Kiwangwa Bagamoyo mkoa Pwani, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.